Na mwenzetu wa ishara ni Bi Lucy Mora. Zungumza nasi katika mitandao yetu yote ya kijamii @KBCChannel1, vile vile @JamilaMbugua
na @WanjiruMbugua. Naam, serikali iko mbioni kukamilisha madarasa ya gredi ya 9 katika baadhi ya shule nchini kabla ya muhula wa kwanza kuanza siku ya Jumatatu.
Hata hivyo, huku baadhi ya shule zikiwa na wasiwasi ya kujenga madarasa hayo kwa wakati ufaao kwa ajili ya ufunguzi wa shule, zile ambazo ziko tayari zinakabiliwa na uhaba wa walimu, madawati na vitabu.
Ni siku chache kabla ya kuanza kwa muhula wa kwanza wa kalenda ya masomo ya mwaka 2025. Ujenzi wa madarasa ya gredi ya 9 umepamba moto katika eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu. Matarajio ni kwamba kila kitu kitakamilishwa kufikia Jumatatu ijayo.
We are doing the tiles, we are doing the painting, and also we are doing the grills. So we will be through by Sunday.
We have to build or construct 52 classes in Limuru. And by this weekend they will all be ready.
Katika kaunti ya Busia, mkurugenzi wa elimu katika kaunti hiyo James Ekalio amesema shule nyingi katika eneo hilo ziko tayari kwa mpito wa wanafunzi wa gredi ya 9.
In phase 2, we got a total of 191 classrooms. And as at now, we are at 92% complete.
Siku ya Alhamisi, katibu katika idara ya elimu ya msingi Daktari Belio Kipsang aliwahakikishia wazazi na wanafunzi mpito bila matatizo kutoka gredi ya 8 hadi 9.
Some schools have halls which they have already subdivided to use as classrooms. So schools have already put in place mechanisms of ensuring that come Monday, our children will not have challenges.
Na huku utekelezaji wa mtaala wa umilisi CBC ukishika kasi, wafanyabiashara wanauza vifaa vya shule kama vile sare na vitabu wako katika harakati za kubadilisha biashara zao ili ziwiane na mabadiliko.
Wakati nimesemekana hakuna form 1 kujoin, hiyo kitu imeni affect juu mimi nimezoea kuuza socks, ma bedsheet za wasichana wa shule, ma night dress. Sasa hivi nimeona bora niuze hizi stockings za shule, at least na mimi nipate at least kitu.
Wale wanaorajimisha sare pamoja na vifaa vya masomo pia wamelalamikia kupungua kwa shughuli za biashara na mapato.
Hii naifanyaga lakini round hii si ati kuko busy sababu hakuna form 1. Unaona? Form 1 saa ingekuwa form 1 saa hizi hapa kungekuwa line kubwa. Saa hizi ni polepole tu, ni ile tu ya kung'ang'ana kidogo, si ati ni ile ati tunaweza sema ni kazi iko mingi vile.
Haya yanajiri huku wazazi pamoja na wanafunzi wakiendelea na ununuzi wa bidhaa za masomo.
It's a very interesting feeling coming back to do the shopping again. Like the last time we did was form 1. So yeah, it's a very good feeling. Finally, I'm becoming a senior. Nimalize shule.
I feel nice going to back to school, but since I'm going to form 2, but you know there are no form 1s coming, so we'll still be the juniors.
Hata hivyo, wengi wanalalamikia gharama ya juu ya vifaa hivyo.
But the prices have gone up. But we just trust in God. Yeah, and things will be okay.
Nilikuwa nanunua nguo ambazo zime wear out sababu ni mtoto anaenda form 3, na for that reason unakuta huwezi kucompare na the time alikuwa anaingia form 1, it's a bit high.
Wazazi wengi wanalia sana kwa sababu ya wanafunzi kurudi shule. Alafu unajua vitu zimepanda, ukienda mahali kama Gikomba, uenda wapi unapata vitu zimepanda, so ile bei ilikuwa.
Si tungeomba walimu ile tumepata wasitufukuzie watoto, watupatie gharama ya mtoto tumeshatravisha, alafu tena wafanye aje warudi tena. Hatuna hiyo fare ya kurudisha watoto na ya kufanya nayo ile tu wamepata, washuhudie tu hiyo ndio. Tukipata hiyo ingine tutalipa tu baadaye.
Tunanunua mavitabu maelfu kwa maelfu, na mwaka jana unanunua vitabu vipya, ikifika mwaka ujao vitabu havitumiki tena na huwezi hata kumpa mtu akavisomea. Kwa hivyo vitabu tunaviashia jiko na vitabu ni maelfu kwa maelfu.
Sasa hii wateja wananunua kama one pair ama two pairs, sababu 2024 ilikuwa ni mwaka mgumu sana kwa wafanyabiashara na pia kwa wananchi.
Bila shaka mhula wa kwanza wa mwaka 2025 utakuwa tofauti ikilinganishwa na miaka ya awali, wakati ambapo wanafunzi waliomaliza gredi ya 8 watakuwa wanajiunga na gredi ya 9 ambayo itakuwa katika shule za msingi.
Nancy Okware nikiripotia Dira ya Magwiji, Nairobi.